Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nakupata salamu Aisha Haji. Alhamdulillah, wanakuja ge nyumbani. Tashukuru sana kisaidia hata mtoto wangu nataka kusoma saa hii nipeke skuli. Saidia yuko vizuri. Saidia vini pia chipata alhamdulillah tashukuru.
Ni kama mnavyosikia ni kuwa mtoto wetu huyu bado hajapelekwa madrasa wala shule kwa sababu ya matatizo alionayo. Kwa hivyo tutafurahi iwapo watu watajitokeza ili tuweze kuitatua shida yake, haswa watoto kwende zao shule na madrasa. Mtoto wetu huyu atibiwe, mama yetu pia aangaliwe, atizamwe, tutafurahi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wabali kwa mara nyingine tena tumekuja kwenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa, na tumerudi kwa mambo yale yale ya kuja kuangazia changamoto, na hivi sasa tumekuja na changamoto ya mama yetu huyu hapa. Huyu ni mama ambaye ana watoto watatu, na mmoja katika hao watoto watatu ndio huyu mnamuona hapo, ni mlemavu, hawezi kusimama sawa sawa, na changamoto yake kubwa ni kuwa hana uwezo wa kuweza kujitizama yeye wala kuwatizama watoto wake wala kutizama ugonjwa wa mtoto wake huyu. Labda wengine watasema baba yao yuko wapi au mume wake yuko wapi. Tutasema kama alivyosema mwenyewe ni kuwa mume wake hivi sasa ana mwaka mmoja na nusu hajamuona, bi maana ameenda na hana family. Kwa hivyo tutawaomba nyinyi watazamaji wapendwa, mjaribu kuwasiliana na namba ya simu ambayo mtaiona hapo, ambayo ni namba ya ndugu yetu Ishaq, ambaye yeye amejaribu sana kumsaidia mama yetu huyu kwa kipindi kirefu, lakini kama tunavyojua ya kwamba mahitajio ni mengi, mahitajio ya family huwa ni mengi. Nafikiri kila mwenye family analielewa hilo. Mama ataka chakula, watoto ataka chakula, watoto ataka kusomeshwa, watoto ataka kutibiwa, bili ya nyumba, nyumba ataka kulipiwa bili. Ala kule hali yeye amejaribu, yeye ana family yake pia ambapo kwamba yamtizama, yamwangalia yeye au yamuongojea yeye. Kwa hivyo hivi sasa ameonelea afadhali awashirikishe na nyinyi. Kwa hivyo yoyote ambaye ataka kujulia yani au ataka more information atawasiliana na ndugu yetu Ishaq kupitia namba ya simu ambayo tutaweka hapo, na yeyote ambaye atakuwa ataka kusaidia akiwa huko huko aliko, basi pia atasaidia kupitia namba hiyo hiyo, ni namba ya M-Pesa, sio? Tutafurahi sana tutakapokumwona mama yetu ameweza kufuta machozi yake kupitia misaada yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu mama kama mnavyomwona yuko hapa Mkanyageni, ni mama wa Kibarawa ambaye amekuja kama refugee kutoka Barawa, Somalia, na amepata shida sana na mume wake, ndio kama ulivyo Abu Shuraim alivyotuambia amekimbia, na ana mtoto ambaye ni mlemavu na ana watoto watatu na yuhitaji msaada. Hata Kiswahili chake pia ni cha tabu tabu, ni cha Kibarawa. Kwa hivyo mtu yote ambaye ataka kumsaidia itakuwa ni uzuri, na Mwenyezi Mungu ndo ajira yake yenu iko kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tuwafanye tunavyoweza na mengine ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaye. Kwa hivyo nitampa Ishaq ataeleza zaidi, na inshallah kila kitu kina kheri yake.
Assalamu alaikum. Twaomba ndugu nyote ambao mumepata ujumbe huu mujitolee kwa kusaidia, mujitolee kwa kumsaidia huyu mama na watoto wake, haswa huyu mmoja mlemavu yuampa tabu mara nyingi kuwa kutembea naye lazima ambebe, na mtoto ashakuwa mkubwa. Hata akiwezekana mtu yoyote ambaye ataweza kumsaidia kile kigari ili tuweze kumpunguzia uzito huyu mama, awe ataweza kutumia kile kigari cha magurudumu, awe kama baskili ile magurudumu, wheelchair, ili apate usaidizi na apate nafuu huyu mama kuzunguka naye hapa na pale. Vile vile tuwaomba mumsaidie chochote kile mtu ataweza kumsaidia, atashukuru na tutawashukuru, na jaza yenu kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri na kula la kheri, na twamwombea Mwenyezi Mungu amjalie afaidike hapa na huko tunakokwenda. Asantum, jazakumullah khair.
Na pia ikiwa nitakuwa nimefanya makosa kwa hili, nitaliomba msamaha kabila la Wabarawa, kwa sababu siku moja kuna kijana mmoja wa Kibarawa alinifuata akataka kuchangishiwa. Shida ilikuwa ni mke wake ana mimba na ana watoto watatu. Amepimwa hospitali akaonekana ana watoto watatu na gharama ya kuzalishwa ikawa ni kubwa. Sasa akanifuata mimi ili nimchangishie. Mimi nikamwambia, lakini nyinyi Wabarawa mwasaidiana hii, utaniletea matatizo. Akasema la bwana, mimi imeshindikana, mambo yote ni juu yangu. Taban nikamtolea clip for Jesus pale nikairusha. Haijafika masaa 12 anti yake akanipigia akanambia, tafadhali tafadhali itoe hiyo video, sisi tuko tayari kumsaidia. Kwa hivyo likawa lile lile nililomwambia huyu kijana likawa hivyo hivyo. Kwa hivyo tuwaambia mandugu zetu wa Barawa, ikiwa mtaweza kusimama muweze kumtizama mama yetu, basi tutafurahi zaidi. Na mimi niko tayari, mkiniambia tu niitoe hii video nitaitoa. Almuhimu ni mama yetu asaidike kama alivyosaidika mke wake kijana huyu ambaye alinifuata kwa sababu ya mke wake. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.